Naitwa Frati Lupembe, ni mwandishi wa makala mbalimbali kwenye kurasa zangu za mitandao, lakini vile vile nakala tete ambazo ni soft copy. Nipo hapa kutaka kukwambia kuhusiana na umuhimu wa usomaji wa vitabu. Watu wengi wanauliza kuhusiana na umuhimu wa kusoma vitabu. Sasa mimi leo nimekuja kukwambia kuhusiana na umuhimu na kwa nini usome vitabu. Vitabu, moja ya faida ya usomaji wa vitabu ni kwamba vitabu vinakwambia wewe ni nani. Wakati unaposoma kitabu kinakwambia, kinakupa picha ya namna ambavyo wewe unapaswa kuwa. Vinakuonyesha udhaifu ambao unao, lakini vinakuonyesha nguvu ambayo unayo, lakini vile vile vinakuonyesha kwenye maneno gani ambayo unataka uboreshe. Kwa sababu maisha yetu yote yapo kwenye vitabu. Kwa hiyo unaposoma vitabu ni kwamba unaenda kuangalia maisha ambayo wewe unataka uyaishi. Unaenda kuangalia vitu ambavyo wewe unapoishi inatakiwa uvizingatie. Kwa sababu watu waliopata kuishi na wanaoendelea kuishi wanaandika experience yao. Sasa hakuna maisha ambayo tutayaishi kwenye dunia hii ambayo ni mapya. Sasa kama hakuna mapya, manake hayo mengi ambayo sisi tunafikiri inawezekana yakawa ni mapya, kumbe tayari yapo kwenye vitabu. Kwa hiyo ukisoma unagundua la, kumbe hakuna jipya. Kwa hiyo tunataka tuishi kwenye misingi hii, hii na hii. Kwa hiyo vitabu vitakuonyesha udhaifu wako, lakini vitakuonyesha nguvu yako ili uweze kuboresha, na kwenye udhaifu wako uweze kuboresha vile vile. Hii ni faida ya usomaji wa vitabu. Bila shaka umeshawahi kujiangalia kwenye kioo. Ukijiangalia kwenye kioo unaweza ukajiona wewe sura yako. Kwa hiyo ukijiona sura yako unaanza kuangalia sehemu ambayo unatakiwa uirekebishe. Inawezekana kuna doa, kuna sehemu mafuta hayajasambaa sawa sawa, na vitabu vinakwambia hivyo vile vile. Kwa hiyo ukisoma vitabu vinaanza kukwambia who truly you are. Wewe ni nani hasa? Wewe una udhaifu gani? Wewe una nguvu gani? Maeneo gani ambayo unatakiwa uboreshe? Lakini zaidi zaidi kabisa vinakuimarisha na vinakufanya uwe mtu bora, lakini vile vile uweze kuwa mtu wa kuthaminika. Watu ambao hawasomi vitabu wanaweza wakawa wanadanganya tu, lakini watu ambao wanasoma vitabu kwa sababu wanakuwa wanazungumza reality, lakini vile vile wanakuwa wanazungumza vitu ambavyo vipo, sio vitu ambavyo vinatoka kwenye ombwe. Watu ambao hawasomi vitabu siku zote wamebeba vitu ambavyo vinatoka, yani ningeweza kusema wanabobwaja. Sasa kwa nini usisome vitabu? Mimi nakushauri soma vitabu, na hizo ni faida tu chache za kusoma vitabu. Sasa tukutane kwenye Iringatalkshow kwenye mashindano ya vitabu ambayo yatafanyika, au mashindano ya usomaji wa vitabu ambayo yatafanyika tarehe 2 ya mwezi wa pili 2024. Iringatalkshow. Tukutane hapo na mimi nitakuwepo. Asante sana. Frati Lupembe.